Kwamba amelipia saa mwezi 3. Mimi nimerejistia mtu SHA 2 weeks ago. Hakuna cha mwezi. One year full mzima. Huyu jamaa ana SHA.
Ana!
Hana SHA.
Hauna, enda kuja kusaa.
My friend, hakuna SHA ya mwezi, hakuna SHA ya mwezi 3. Sasa unalipa mwaka moja mfululizo. Hiyo yake mtoto alirejista wapi? Yeye kuna kampuni ya SHA ya sola. So tukiwa hapa tuzungumuze vitu ambayo inasaidia mwananchi.
Swali ama nini?
Ukuja wakuje.
Thank you, Mr. Speaker. Niko na swali nauliza member. Amesema ameenda akalipa mwaka mzima, akalipia mgonjwa wake SHA. Lakini yeye ndiye anakuanga hapa akisema taifa. Nataka kumuuliza swali, kwa nini ulilipa sana unasema ifanyi? Ulilipa juu ya nini?
Mheshimiwa Spika, ninarudia kwamba tafuta alcohol leta hapa tupige. Nimesema ya kwamba nilirejisia mtu sio yangu.
Sio yake.
My friend, ngoja.
Amesema
Information. Order, order.
Ngoja.
But Mjukuu, swali ni simple tu.
Ngoja. Ninakuja hapo. Ukitumwa enda uniletee Panadol. Utakataa kuendea mtu Panadol. Na huyu mtu anataka Panadol.
Na wewe unasemanga hiyo Panadol haiko.
Na mimi sasa nitakutuma.
Haiko. Wewe amekutuma Panadol.
My friend, Majodi, kuregister SHA na kutumika na SHA hizo vitu tofauti.
Sawa.
Ni kama umeregister mtihani na hujafanya mtihani. My friend, hiyo pia iko.
Member ameuliza simple question.
So wacha nijibu member, wewe ni speaker.
Lakini I have a right to inform you.
I inform me.
So member amekuuliza tu simple question ya kwamba umesema uliregister mtu kwa SHA na ulimregister one full year. So huyo mtu alikuwa, by the way, huyo mtu alikuwa tupe information yote.
So si ndio nakuja hapo?
Alikuwa mgonjwa.
Ndio nakuja hapo.
Ulipeleka hosi.
Ndio nakuja hapo. Kwa nini mnakimbia mko na haraka kama mwenye anaoga nje? Si hapo ndio nakuja.
Mjukuu, jibu swali.
So nataka kusema hivi.
Tulia.
Any member ambaye ana support serikali na anakuja na propaganda. Once nimejua kwamba Wekesa hana SHA. Kwa sababu SHA ilibadilisha katiba, inasema kwamba lazima ulipie mwaka moja. Na saa hii hakuna cha 300, SHA inaanzia 500 na 600 kusonga mbele. Kusonga mbele. Hakuna saa kuna 300 kama ile kitambo nyuma. Hakuna. So alimuuliza nililipa pesa ngapi? Huyu jamaa alikuwa kwa 7800. Hiyo ni mwaka moja. Jambo la pili, so nakuja jinsi saa inafanya kazi. Saa hii niko na mgonjwa ambayo ako Jaramogi Oginga Odinga anafaa kufanyia operation. SHA inasema atamlipia kitanda peke yake. So hii bwana, wacha bangi na wacha ulevi bro. Wacha bangi na wacha ulevi. Unaona? So wakati mtu anakuja hapa anasema she sijui SHA, my friend, tuko na one cover. Hii jina mengi ya kututapeli. Kenya kuna one cover ambayo inajulikana kama SHA. Muda sikudanganye sijui she sijui nini. So hizi vitu ni propaganda. Number one, SHA unakulazimisha lipa 700, 7800. Hiyo ni pesa unalipa. Ukishalipa unaambia kwamba ile gharama watu tunagharamia ni mambo ya kitanda. Dawa unaambia dawa utanunua. So SHA inatusaidia na watu. So ukiwa hapa wacha kukua kwamba wewe ni sycophant tangu Januari to January. Wewe ni sycophant kwa sababu wewe uko tu na chuki tena wengine. Mandugu zangu wa Kenya, hii jambo ya William Ruto na SHA. Ruto alisema kwamba NHIF ilikuwa inalipia kitanda. The same same hiyo SHA yake pia imerudi wapi? Kwa kitanda. Lakini anakulazimisha mlipie mwaka mmoja mzima ndiye apate namna wataiba pesa. Swali lilikuwa anasema hivi. SHA ni Wakenya ndio walipi ama kuna watu wanaiba SHA? SHA inaibiwa na Aden Duale, inaibiwa na Abdi Mohamed, daktari ambaye ni chairman wa SHA, then CEO wa SHA. Wao wanajua vile SHA inafanya payment kwa kampuni ya SHA. Kwa sababu wao ndio wanasimama tu hapo, ukijaribu kuongea Aden Duale anasema kwamba chairman wa SHA ana shida. Ukijaribu kuzungumza Ruto amechukua masikio, amefunika na barangeti hataki kusikia. Kwa sababu wao ndio wanatupora through SHA. SHA itakusaidia. Ujiulize, tumekuwa na NHIF. NHIF ilikuwa inalipa every month. Kwa nini Ruto anatulazimisha tukulipia ya kwamba SHA unalipa one year full, one year full? Kwa sababu anataka pesa ikuwe mingi ndio wafuate namna walikuwa wanatupora kama Wakenya. So SHA tusaidi.
Information bwana, hata mimi niko nayo. Order, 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 order.
SHA inasaidia kina Aden Duale.
Kidogo. Mwalimu, what is it?
Kuwa very careful ukiongea.
Spika, nimesikiza mbunge akiongea.
Na ameongea vizuri sana. Lakini niko na taswisi tu moja ambayo ningependa pengine athibitishie bunge na wananchi kwa jumla. Kama ako na thibitisho tosha kwamba Mheshimiwa Duale ambaye ni waziri wa afya amehusika kwa njia moja ama nyingine katika wizi wa pesa ya SHA, na Mercy Mwangangi ambaye ameingia tu juzi kama CEO wa SHA, kama ako na thibitisho, na kama hana thibitisho, Mr. Speaker, tunaomba kwamba it is in order, it's not in order, na I withdraw statement ambayo anaweka mbele ya bunge, kwa sababu hii ni propaganda ambayo anatuwekea katika wananchi na bunge ambayo ni bunge takatifu ambayo inaheshimika kwa mambo ya uongo, Mr.
Siwezi withdraw. Siwezi. Siwezi withdraw.
Speaker. Kwa hivyo tutaki uongo katika bunge, tafadhali.
Hiyo ni concern.
Order, order, order.
Tunataka ukweli.
Order, order, order.
Tunataka ukweli, Mr. Speaker, na utupatie pia muda tuelezee Wakenya yale ambayo yanaendelezwa, especially mambo ya SHA. Hii propaganda ndogo ndogo ambazo zinaletwa na watu wa one term hatutaki kuona hapa. Tuambie Wakenya ukweli, watafute ajenda ya kuambia Wakenya kama wanataka kura 2027, lakini si uongo na propaganda katika bunge.
Ukiona ya kwamba mtu analalamika kwamba nimemgusa sehemu nyeti. Ukiona mtu yote ambaye anapiga kelele, jua kwamba ameguswa sehemu nyeti. Mwalimu, wacha kutetea kitu ambaye haifaidi Mkenya, kwa sababu wewe ni mtu wa one term, mtu wa two term. Wacha kukaa kwa gari ambayo wewe mwenyewe ndio unafaidika. Hatuwezi tetea kitu ambaye haifaidi sisi. SHA haifaidi sisi. SHA inakuambia kwamba dawa unanunua nje na wewe uko under cover ambayo umelipia full one year, inakufaida nini? Umeenda hosi bado inatumwa kwamba enda ununue dawa, na kwamba dawa hii SHA haiwezi gharamia. Kwani ni mchezo ya paka na panya? Then mtu anakuja hapa anaambia thibitisho. Duale ndio mwizi. Yeye ndiye ana prove mambo ya payment.
Order, order. Order. Mtu wa mwisho, mtu wa mwisho.
My friend.
Information.
Mbona unajishika hivyo?
Mr. Speaker, nahuzunikanga sana nikiona wananchi wakidanganywa. Niko very much sure that watu ambao wamesimama hapa wachache sana walikuwa wanatumia NHIF. Ile kitu William Ruto alifanya, aliintroduce SHA ndio kila mtu ajiregister.
In rite bwana apost ga kila ng'ato.
Mimi niliregister na NHIF the year 2010. Na NHIF ilikuwanga ikishughulikia sana sana ama only watu ambao wameajiriwa kazi.
Aketo ga thumbnail. Aketo ga thumbnail. Aketo ga thumbnail. Eh.
President Uhuru Kenyatta alipoingia akasema kwamba hata kama hujaajiriwa kazi unaweza ingia kwa system ya NHIF.
Wewe.
Ilikuwa ya kwamba tutumie kama wewe hujaajiriwa na serikali ama na private sector ambapo unakatwa NHIF kupitia check off, ilikuwa unalipa shilingi 500. Na hizi pesa ambazo ulikuwa unalipia, Mr. Speaker, kama unataka kutibiwa, na hii iko kwa sheria. Unajua watu wetu wa bunge hatufuatiliangi zile proceedings za bunge wanapopitisha miswada. Ikapitisha ya kwamba yule mtu ambaye hajaajiriwa unalipia mwaka mzima ndio uweze kutibiwa. Unalipia hiyo pesa mwaka mzima. Ile kitu SHA ilibadilisha ni jina kutoka NHIF wakakuja kwa SHA. Lakini hii sheria ya kusema ya kwamba ulipie mwaka mzima, enda angalia kwa amendment bill ya 2014. Waliweza kupitisha ya kwamba yule mtu ambaye hajaandikwa 2014 Uhuru akiwa president.
2024 ama 2014. Yes.
Kama wewe hujaajiriwa kazi, unalipia NHIF mwaka mzima, alafu ndio unaweza access matibabu. So kama wewe umelipia mwaka mzima na hauja access matibabu, uko na kila sababu ya kulalamika. And then number two, kuna wale watu na zile hospitali ambazo zilikuwa zinafanya fraud na SHA na NHIF. Hawa watu system sahi ikikudetect kwamba wewe ulikuwa mkora, unatibiwa. Ukipata mtu analalamika kwamba ameenda hospitalini hajatibiwa, ujue jina yake imehusishwa na ukora mahali fulani kwa NHIF. Thank you, Mr. Speaker.
Hey. Wananchi na wanabunge Jacaranda, bado narudia, inafaa iletwe alcohol tupimiwe.
Asante sana mtoto wa Uhuru.
Iletwe tena zaidi.
Order, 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 order.
Iletwe zaidi.
Order.
Kwa sababu mimi ndio najibu.
But we, Mujukuu, sikiza, sawa unajibu. But when people are discussing serious things, no, information, order, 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 order.
Niko serious. Nataka kumjibu hapo hapo. Nataka kumjibu. Si time yangu ama mimi sitaki ongee.
Sawa, time ni yako, but information yenye member ameshare is a valid information.
Mimi ndio nataka kumjibu.
Order, order.
Wewe kwa nini unamtetea?
Mujukuu tulia. I'm the speaker. Na niko kwa floor.
Sasa unataka kutetea serikali ama unataka kutetea sisi?
Member ameshare nini?
Member ameshare information. A valid information.
So unajibu on my behalf ama
Sikiza. Si ninajibu. Bwana tulia.
Mheshimiwa Spika, siwezi enda njia unataka.
Tulia, tulia. Tulia, tulia mjukuu.
Siwezi enda njia unataka.
Tulia, tulia mjukuu. Mjukuu tulia. Tulia bwana. Tulia. Tulia.
Enyewe alcohol inahitajika.
Mjukuu tulia. Hakuna vile unaona member. We.
Order.
Order hapo hivyo.
Order.
Order.
Nimewashika sehemu nyeti.
Order. We nani?
Sasa tamu.
Tulieni hapo hivyo. Member ameshare nini information nyingine poa sana. Na amesema ya kwamba information ya kwamba wale watu walipitisha hiyo information ni serikali ya nani? Ya Uhuru Kenyatta.
Najua mahali unaelekea. I know very well mahali unaelekea.
Serikali ya Uhuru Kenyatta mjukuu. Mimi ukiwa kwa floor ukiongea, mimi nimenyamaza.
Najua vizuri.
Hakuna time utaona na interrupt. Tulia, time yako tukupee time yako uongee. But pea member, nakupea.
Then mi pia na request member aniletee hiyo the same ambao wabunge wanafanya amendment the same sitting watuletee kwa sababu iko.
Siko.
Alete.
Yes.
Tuna confirm.
So my point is, member akikuja na kitu kama hiyo, msiweke ndani jokes.
Alete. Mimi huwezi kunichanganya. Kenya nataka kusema Mheshimiwa Spika, nikisema mambo ya alcohol ninarudia hapo hapo, siwezi toka. Kwa sababu gani? The same member anasema kwamba Ruto aliondoa NHIF ili Mkenya kawaida afanye ni matibabu. Dhamuni ya William Ruto kuvunja NHIF, kwanza alikuwa anasema kwamba mimi kama mwananchi maskini wa chini lazima nipate matibabu kwa bei nafuu, sio 500, sio 600, sio 1000, ila ni 300. William Ruto mwenyewe 300. Na nitakuletea video ya William Ruto akisema 300 shillings kwa Mkenya akichukua uongozi. Hata akivunja NHIF akisema kwamba ni 300 kwa kila mtu Mkenya kawaida. Why imeenda 2000, 1000, nini 1600. So nikizungumza Mheshimiwa Spika, siweki jokes. Nataka kuweka wale ambao ni support serikali sawa, ndio wajue kwa nini Ruto alitampa na NHIF akaleta SHA. SHA ililetwa kwa madhumuni maskini mimi nilipe shilingi 300 kwa SHA yenye imeshinda Ruto. Umeona, nikisema mambo ya alcohol hao wajui Ruto ni nani. Wao wanakuja tu hapo kufurahisha Ruto, Mheshimiwa Spika. So nataka kusema hivi. Hii mambo ya kila makosa ikifanyika ikilemea Ruto, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio president. Na Ruto ako na mamlaka ya kufanya amendment. Kwa nini hajafanya amendment kama rais? Wacheni hii mambo kila kitu Uhuru Kenyatta, bibi ameshinda kulea Uhuru Kenyatta. Kila kitu, kwani Uhuru Kenyatta ni rais wa Jamhuri ya Kenya? My friend, failure ya Ruto ni ya Ruto. Uhuru Kenyatta atabeba msalaba ama dhambi ya Ruto. My friend, wacheni kila siku Uhuru Kenyatta. Kwani Uhuru Kenyatta aliwanyang'anya bibi? Kila siku Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alisema kama alifeli, sasa huu ndio the failure kushinda hata Uhuru Kenyatta. So, tukiwa hapa Mheshimiwa Spika, mimi ninauliza huyu rais wenu, sikuona mahali Uhuru Kenyatta alikopa ndege akihaya ndege akienda naye Amerikani. Sikuona mahali Uhuru Kenyatta alihaya ndege akaenda naye Ethiopia. Sikuwahi ona mahali Uhuru Kenyatta amenunua miwani ya 160,000. Sikuwahi ona. Then mnakuja hapa mnatuambia mambo ya William Ruto. Sikuona mahali Uhuru Kenyatta ambaye mnamlaumu hapa ati mahali Uhuru Kenyatta alitumia kila siku milioni 2.2 kuchapisha kadi ya kuegeza magari. Sikuwahi ona bwana. So mkishindwa serikali mwache kuweka Uhuru Kenyatta. Mimi kinasema Mheshimiwa Spika, SHA hatufaidi, na dhamuni ya SHA ilikuwa ya kwamba Mkenya alipe shilingi 300, sio 600. Ruto ametoa kwa 500 akapeleka 600. Unasikia Mlevi anasema uongo kwa sababu yeye hajui kinafanyika. So Mheshimiwa Spika, tukiwa hapa mimi naheshimu Mheshimiwa Senator mtarajiwa wa Kakamega. So Senator Kakamega, nataka kukuja na hapa hiyo amendment ilifanywa serikali Uhuru Kenyatta. Ndizi kuu ya kwamba tunakuja kutetea Ruto kwa allegation ya kuwekea Uhuru Kenyatta makosa. I will defend my father in the last minute. Siwezi kubali bwana. Hiyo siwezi. Siwezi. Nitasimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta, nikimalizia Mheshimiwa Spika, nataka huyu senator wa Kakamega mtarajiwa akuja hapa tuambie kwa nini Rais William Ruto aliondoa Linda Mama na akaleta SHA. Akuja hapa tuambie. Na leo hii mtu akaenda kujifungua analipa shilingi 9,000, 10,000, 8,000. Lakini Linda Mama ilikuwa ni faidi. So senator mtarajiwa kuja hapa utuambie kwa nini mliondoa Linda Mama.